We vipi?
Karibu mtukufu wangu, mtoto wa Chief Katele wa Katele wa himaya ya Kombora. Nimefarijika kukuona ingawa una mgonjwa. Karibu sana. Huyo mgonjwa wako hana tatizo la kichawi, bali ni tatizo la kawaida.
Adudu, chifu wa himaya ya Kombora.
Adudusa, binti yangu, vipi hali yako?
Salama baba. Alafu hata hivyo, huu ujio ulikuwa ni kuja kwako.
Sawa, lakini kwa imani yangu natambua kuwa ulitaka kuja kwa wema na si kwa ubaya.
Ndiyo baba, ni amani kabisa. Kama hutojali, naomba nikueleze hapa hapa.
Sawa, usijali binti yangu, unaweza kuongea tu na kusikiliza.
Baba, nadhani unatambua wazi kuwa sherehe za kimila zinakaribia, lakini mpaka sasa hivi sioni ahadi yako yote kwangu, kitu ambacho kinanipa wasiwasi na kuniweka njia panda.
Ashunta binti yangu, ninakumbuka vyema ahadi zangu kwako, na usiwe na wasiwasi binti yangu, lazima nitazitimiza.
Sawa baba, nitafurahi.
Haya, asante.
Kwa kuwa nilikuwa naelekea kwako, sioni haja tena, hivyo naomba tuongozane kama hutojali.
Amoza kaka, unaniona leo niko hai hapa mbele yako, lakini mimi tayari nilikuwa nishahesabiwa kuwa marehemu, ila nimenusurika kifo cha kikatili sana kwa kauli ya Shunta binti wa chifu mzee Katele.
Ebo, kweli huo? Gamba, mbona sikusikia habari hiyo Kiamboni? Kwani umemfanyia nini binti wa chifu mpaka kufikia hatua kutoa uhai wako?
Hautoamini nikikwambia, maana alimtuma kijakazi wake aje kunifata na kuniambia kwamba ana mazungumzo ya dharura na mimi. Nilipofika kwake aliniingiza mpaka ndani na akaniamuru nimuingilie kimwili mpaka nimridhishe. Nilifanya kila niliwezalo, lakini kwa uoga nilishindwa kabisa kumridhisha. Upepo ulikata na nguvu zilinishia mwilini kwa sababu nilikuwa na hofu sana.
Ha? Kisha nini kikafata?
Hutoamini, alitoka nje kwa hasira sana. Alipiga kelele sana kwa sababu kwa nini sikumuonyesha wanaume wangu na kumridhisha. Hapo hapo alitoa amri kwa mlinzi wake ni uwawe. Kama sio Mbwela, mtoto mkubwa wa chifu Katele, kufika na kuliingilia kati, basi ingekuwa ni hatari sana kwa upande wangu. Leo hii mimi ningekuwa tayari nimeshaodha ardhini.
Bora hata kwako Gamba, umepata mtetezi ukapenya. Ila mimi kusema ukweli, ndani ya moyo wangu kaka yake na Shumta, namaanisha Mayuki, mimi namwachia tu Mungu aisee, ila moyo wangu ina donda lisilopona.
Kwa nini unasema hivyo? Amekufanya nini wewe?
Yaani Mayuki ni mnyama, anakuja nyumbani kwangu kibabe mchana kweupe, kisha ananiamuru mimi nikae nje chini ya ulinzi wa askari wake.
Anaingia ndani, anaenda kulala na mke wangu, huku mwenyewe nikijua kitu gani anaenda kufanya. Kisha anatoka ndani, ananitambia kunambia mke wangu ni mtamu baada ya kufanya tendo. Mbaya zaidi, ananambia nimlishe mke wangu chakula kizuri ili kesho akirudi amkute ana nguvu za kutosha. Utu wangu umeangamizwa Gamba. Napitia maumivu makubwa moyoni mwangu Gamba.
Mungu wangu, unyama huu unafanyika katika himaya ya Kombola.
Nipo wapi hapa jamani?
Vipi binti, unajisikiaje kwa sasa?
Kwa sasa nina maumivu tu kwenye shingo.
Pole sana. Kiacha shingo, kuna sehemu nyingine yoyote?
Hapana.
Vizuri sana. Wewe ulitaka kujinyonga, lakini mwana wa chifu Katele wa Katele akakuokoa na kukufikisha hapa. Hivyo basi unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na mtoto wa chifu Katele wa Katele, maana yeye ndiyo amekuokoa.
Asante sana mwana wa chifu.
Kwa nini ulitaka kuchukua maamuzi ya kutaka kujinyonga?
Ni hadithi ndefu sana.
Ifupishe kidogo hiyo hadithi yako.
Nimechoka na udhalilishaji wa Mayuki. Alikuwa akija nyumbani kwangu na kuniingilia kinguvu hali ya kuwa mimi ni mke wa mtu. Ndio maana nilitaka kwenda kujinyonga ili kuepukana na madhila.
Pole sana binti.
Acha ni nini unafanya?
Mke wangu, niache nimuue. Yeye na ndugu yake wote wanataka kunipotezea ndoa yangu mimi. Kaanza ndugu yake kuja kukuharibu wewe, anafuata na yeye pia, kwa sababu ya mamlaka yao. Ndio maana anapenda sana kutunyanyasa. Wamekuwa nani katika himaya hii? Wamekuwa nani? Leo wamekuja tena kumchukua mke wangu. Niache mke wangu. Ni nyoka hataki kuishi.
Unaelewa unachokiongea wewe? Kwa nini unataka kumzalisha mwana wa chifu katika himaya hii? Hivi unajua ni wema gani ambao umeufanya juu yangu? Kama sio yeye hapa, basi mimi nisingefika hapa nyumbani. Nimepatwa na matatizo huko, ni yeye ni mtu ambaye amenisaidia mimi.
Umekosea sana. Tena sana. Unajua kuna wakati unatakiwa uwe na adabu. Ujue unazungumza na nani. Nikisema nikuhukumu kama mimi ni mtoto wa chifu, nitakuwa nimekosea? Na unajua pindi utakapomtolea maneno machafu mtoto wa chifu au kumfanyia kitendo chochote kibaya, adhabu yake unaijua. Sasa nikisema nikuadhibu nitakuwa nimekosea? Mimi sio yule ambao ulikuwa unamfikiria wewe au sio wale ambao unawafikiria wewe. Mkeo nilimkuta akitaka kujinyonga, lakini bahati nzuri haikuwa hivyo. Najua kiasi gani unavyoumia na ninajua kwa nini umefanya haya yote. Siku nyingine tumia hekima na busara. Usipende kuiendekeza hasira zako kuziweka mbele na kufanya maamuzi kwa muda huo, sababu maamuzi mabaya yanakuja pindi unapopandisha hasira. Uwe na siku njema. Ishi vyema na mkeo. Chochote kitakachotokea kibaya, basi utanipa taarifa. Muwe na siku njema na uishi vyema na mkeo.
Wewe ni nani na umekuja kufanya nini usiku huu?
Mimi ni mlinzi wa Semfuko, mtoto wa chifu.
Oh, kumbe mlinzi wa Semfuko. Vizuri sana. Una shida gani?
Semfuko amenituma nije kumchukua Kipepeo. Ana shida naye.
Kipepeo? Kipepeo? Ana shida na wewe, ametumwa na Semfuko.
Pelekele, nahitaji kuwa peke yangu kwa sasa. Unaweza kwenda kupumzika.
Mkuu, ni jukumu langu kukulinda. Vipi nikuache hapa usiku peke yako?
Nimekuambia nahitaji kuwa peke yangu. Nenda nyumbani kapumzike.
Sawa kiongozi, nimekuelewa, ubaki salama.
Adudu.
Adudusa. Nilikaa pale kwa muda mrefu, nilikuwa nakusubiria wewe.
Ulikuwa unasemaje?
Nahitaji kwenda kulala na wewe nyumbani ili nijue Mbwela anafaidi nini kwako.
Kulala na mimi?
Unalalaje na mimi na unajua mimi ni shemeji yako?
MBWELA ni mtoto wa chifu na mimi ni mtoto wa chifu. Lazima ufate amri yangu. Twende.
Wewe nini?
Nimesikia kila kitu. Unaenda naye wapi huyo shemeji yako?
Naenda kulala naye. Mwache.
Huna adabu wewe. Ulikuwa unataka ufanyeni? Unataka kuniadhibu? Aniadhibu sasa. We, zungumza naye huyu kinyago wako. Na wewe pia unatakiwa ujue mimi ni nani. Fanya unachoweza kufanya, lakini sio kwa mwanamke wangu. Mimi ni kaka yako. Kwa hiyo ujinga wako usije ukaniletea mimi tena. Na huyo ukimuona, umuone kama malkia wa himaya ya Kombora. Potea. Ulikuwa unaenda wapi saa hizi usiku?
Nilikuwa naenda kwa mtabibu kuchukua dawa, maana sijisikii vizuri.
Ah. Sawa. Twende nikusindikize. Nibla, vipi?
Mbona usiku huu saizi uko hapa?
Tena ukiwa peke yako na unatoka machozi. Shida nini?
Kaka, siko sawa. Siko sawa kabisa. Yaani siku yangu ya leo imeharibika tangu mchana.
Tatizo ni nini?
Najua unajua.
Ni kiasi gani nampenda sana yule mwanamke.
Unamzungumzia Zamra?
Ni huyo huyo kaka.
Amefanyeje?
Amenisaliti. Tena amenisaliti na mwanahimaya wa kawaida sana.
Nibla, kila binadamu ana madhaifu yake. Ila mtu ukimwona na udhaifu wa usaliti, kaa naye mbali sana, kwa sababu anakuwa sio mwema kwako. Huenda ikawa neema kwako kukuonyesha usaliti kabla hujafanya maamuzi ya kumuoa. Hivyo si wakati wa kujutia hilo. Kikubwa ni kurudi nyumbani saizi. Nenda nyumbani kwenu ukapumzike saizi usiku. Lakini ukisema ukae hapa na usiku huu,
Haiwezi kaleta picha nzuri.
Isitoshe wewe ni mtoto wa chifu na upo peke yako. Mlinzi wako uko wapi?
Nilimruhusu akapumzike, maana nilihitaji muda wa kuwa peke yangu zaidi.
Ni sawa, lakini si wakati wa kukaa peke yako hapa sasa. Rudi nyumbani, nenda kapumzisha akili yako. Siku tukipata muda wa kuonana tena, tutaongea mengi.